يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، حبابي في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفس اتقوا الله عز وجل. حقيقة الأمر لا توجد الفوز عند الله إلا بتقواه، كما قال ذلك في كتابه الكريم: إن للمتقين مفازا. Mpenzi wa Allah, baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kuelekeza sala na amani kwa kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanzo yote naanza kwa kuelekeza usia kwenu nyinyi, pia kuelekeza usia huo huo juu ya nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allahu jalla waala. Hakika ya kufaulu kwa mja iwe ni katika maisha yake ya duniani au atakapofika mbele ya Allahu jalla waala, haupatikani ufaulu wake isipokuwa kwa yule ambaye aliyemcha Allah jalla waala. Tukisema atakuwa ucha Mungu, nani tunamaanisha al-imtithalu bima amara Allah, kufuata yale ambayo aliyoamrisha Allah jalla waala, wa tarku ijtinab, na kuacha na kujiepusha ma naha Allah subhanahu wa subhana, yale aliyoyakataza Allah utakasifuni wake. Ama hutuba yetu ya leo Inaongozwa na kichwa cha habari kinachosema ightanim hadhihi alfursa fa innaha la tujadu illa ba'da sana. Ightanim hadhihi alfursata fa innaha la tujadu illa ba'da sana. Zitumie vizuri hii fursa uliyokuwa nayo. Hakika ya fursa hii, hakika ya nafasi hii, hakika ya ofa hii, la tujadu illa baada sana, haipatikani isipokuwa baada ya kupita mwaka, mwaka hadi mwaka. Idhan, kwa maana hiyo basi, maadamu wewe umeiweza kuifikia fursa hiyo, au kama Allah atakujalia kuifikia fursa hiyo, ightanimha, itumie vizuri, nufaika nayo, itumie vizuri fursa hiyo, usiache, kwa sababu kurudia kwake ni baada ya kupita mwaka mzima, baada mururi sana, pite mwaka ndio irudie tena fursa hiyo. Idhan ightanim hadhihi fursa, itumie vizuri fursa hii, wala usiache ikapita. Fillah, fa inna hikmata Allah ta'ala fi khalqihi, hakika ya hikma ya Allah jalla waala kwa viumbe vyake, an faddala al-azmana wash-shuhura ba'daha ala ba'd, ni kufadhilisha miezi na nyakati baadhi yake kwa baadhi nyingine. Mwezi huu ni bora kuliko mwezi huu, nyakati hii ni bora kuliko nyakati nyingine. Min hikmatihi jalla waala, hii ni miongoni mwa hikma zake Allahu jalla waala kwa viumbe vyake. Allah anasema kulithibitisha hilo, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako yeye ndiye anaumba kitakacho na pia anakichagua kitakacho, hiki akifanye bora zaidi ya hichi. Allah ndiye mwenye jukumu hilo na ni mwenye uwezo huo. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako anaumba kitakacho na pia anakichagua kitakacho, kwa kufanya hiki ni bora kuliko chinginecho. Ahbabu fillah, wa min tawfiki llahi lilabd, na katika taufiki ya Allah kwa waja wake, an yassahara lahu alhidayah, ni kumfanyia wepesi katika mwongozo, watasahala alayhi taat Allah wa rasuli, na vile vile akamfanyia wepesi katika kumcha Allah na mtume wake, kwa sababu ya kufaulu kupatikana isipokuwa kwa ucha Mungu. Basi Allah kwa kumpenda mja wake akamfanyia wepesi katika njia za kumcha yeye Allah, katika njia za kumwabudia Allah. Min tawfiki llahi lilabd, hii ni miongoni mwa taufiki za Allah kwa mja. Hababu fillah, Allah anasema wa in tutiu Allah tahtadu, endapo mtakapomtii Allah, mtakapofata yale aliyoamrisha Allah jalla waala na mukaacha yale ambayo aliyokataza Allah, tahtadu, mtaongoka. Kikubwa kwamba Allah katika taufiki zake amefanya wepesi kwa mja wake katika njia za kumcha yeye Allah katika ibadati, na akatoa ofa tofauti tofauti, alimradi kumfanyia wepesi mja huyu juu yake Allahu jalla waala. Ahbaba fillah, fa alaina an nahtanima hadhihi almawasim min arrahmani arrahim, yatupasa ni juu yetu kutumia vizuri hii misimu inayokuja kwa muda mchache na kuondoka, ambayo inatoka kwa Allahu jalla waala mwingi wa rehema. Ni juu yetu, ni jukumu letu kutumia vizuri nyakati hizi ambazo zilizokuwa bora zaidi ya nyakati zingine, kuja kwake kwa muda mchache alafu zinaondoka. Fa alaina an nakhtanima hadhihi almawasim, ni juu yetu kutumia vizuri hii misimu tunayoletewa na Allah jalla waala. Hababu fillah, Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat fata'arradu lahu la'allahu an yusibakum nafhatan minha fala tashukuna ba'daha abada. Hakika ya Mola wenu katika haya masiku ya miaka yenu mnaoishi kwayo, katika haya masiku mlionayo, nafahati, ana baadhi ya masiku, ana baadhi ya miezi ametoa ofa zake, kuna nafasi alizoziacha katika masiku hayo, nafahati. Basi fata'arradhu lahu, jidhihirisheni kwa Allah, nyenyekeni kwa Allah katika kipindi hicho, la'allahu an yusibakum minha nafa, huenda Allah akawajalia kupata ofa, akawajalia nafasi katika nafasi hizo ambazo alizozitoa kwenye kipindi hicho. Baada ya kupata nafasi hiyo, fala tashukuna baada ya abad, hamtopata na tabu, hamtopata na shida baada yake milele. Hadhihi alfursa fursa dhahabia, hii fursa ni fursa kipekee, ni fursa kidhahabu. Idhan hiyo basi ndio maana tunasema ikhtanimu hadhihi alfursa, tumia fursa hii, liannaha la tujadu illa baada sana, kwa sababu ya hii fursa haipatikani isipokuwa baada ya mwaka. Kipita mwaka ndio waweza ukafikiwa tena na fursa hiyo. Wala taarif, wala uweze ukatambua kwamba wewe unaweza ukafika katika huo mwaka mwingine. Idhan ikhtanimu al'an, tumia kipindi hichi ulichokuwa nacho, tumia fursa ambayo ulioipata. Hababu fillah, Allahu jalla waala anatuwekea wazi juu ya hekima yake ya kufanya miezi fulani ni bora kuliko miezi mingine, nyakati fulani ni bora kuliko nyakati zingine, kama tulivyotangulia kusema. Nasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah anatuambia hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah ni 12, min Muharrami ila Dhulhijja, kuanzia mwezi wa Muharram mpaka Dhulhijja, miezi 12. Na hiyo alikuwa ameshalihukumu Allah tangia siku ambayo aliumba mbingu na ardhi, yawma khalaqa samawati wal ardh. Miezi hiyo alikuwa ameshaiandaa hivyo tangia aliumba mbingu na ardhi. Lakini minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne Allah ameichagua kuwa ni miezi mitakatifu, miezi mitukufu dhidi ya miezi mingine. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyonyooka, hiyo ndio dini iliyo sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, kwa sababu ni miezi ambayo Allah ameichagua, miezi mitukufu. Endapo utakapojikaza, utakapoongeza juhudi katika ucha Mungu, malipo yake yanakuwa maradufu. Kwa hiyo itakuwa ni hasara kubwa kwako wewe ukapoteza muda huo ukakupita na ukaingia katika maasiya na ukaingia katika mambo mengine ambayo unapelekea kudhulumu nafsi yako. Wala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Ihtanimu hadhihi alfursa, tumia vizuri fursa hii. Fa inna la tuja, hakika hii fursa haipatikani illa baada sana, isipokuwa baada ya mwaka. Fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea wazi miezi hii, kwa sababu Mtume ameletwa kwa mfano wakati kama hizi, endapo takapokuja aya mujmala, yani imekuja aya haijaweka wazi kitu ambacho Allah anakikusudia, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye huwa anaweka wazi. Tumeambiwa miezi minne mitukufu kati ya miezi 12, lakini hakuja kuwa na uwazi zaidi kujua kwamba mwezi upi mtukufu, mwezi upi si mtukufu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiweka wazi aya hii kwa kusema as-sanatu, mwaka, 12 shahr, Una miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu kati ya miezi minne hiyo yenye kufuatana, kwamba baada huu yote miezi mitukufu. Thalatha, miezi mitatu mutawaliyat ni yenye kufuatana. Dhulqaada ambao ni Dhulqaada, mwezi tulionao tunakaribia kumaliza, kama si leo kesho. Wa Dhulhijja, na Dhulhijja mwezi unaofuata baada ya kuisha kwa huu, kama si kesho, kesho kutwa. Wal Muharram, na Muharram mwezi utakaofuata baada ya Dhulhijja. Ni mutawaliyatu, miezi mitatu iliyofuatana, yote ni miezi mitukufu. Ihtanimu hadhihi fursa, tumia fursa hii katika miezi hii uliyokuwa nayo, kwa sababu ya kupatikana tena kwa miezi hii haipatikani isipokuwa baada ya kupita mwaka mzima, ndio unakuja kuingia tena katika nyakati hizi, katika misimu hii ya miezi mitukufu. Ama mwezi wa nne katika miezi mitukufu, Mtume akasema wa Rajabu mudhar alladhi baina Jumada Shaaban, na Rajab mudhar ambayo unapatikana kati ya Jumada na Shaaban. Ahbabu fillah, nahnu fi mawasim, sisi tupo katika misimu, miongoni mwa misimu ya Allah Jalla waala ambayo aliyoifanya kama ofa kwetu sisi, akajalia ibadati katika miezi hiyo zinakuwa na fawaidi kubwa kuliko miezi mingine. Inakuwa ni hasara kubwa tukaziacha kupita misimu hii ikapita pasi na kunufaika nayo kwa aina yoyote ile, minal ibadati, katika ibada. Sababu fillah, mimma nuridu, katika yale tunayokusudia hasa kuzungumzia ni mwezi ambao tunaokaribia Dhulhijja, ni miongoni mwa miezi mitukufu. Ila katika miezi mitatu hii iliyofuatana Dhulhijja yeye una nafasi kubwa sana, kwa sababu kuna ibadati tofauti tofauti ambazo zinafanyika katika mwezi huu. Idhan natakallama haula Dhulhijja, tunazungumzia Dhulhijja. Kwanza masiku yake ya mwanzoni ni masiku matukufu ambayo Allah ameapa kwa masiku hayo, na Allah ana haki ya kuapa juu ya kiumbe chake chochote kile akitakacho, na pindi atakapoapa juu ya kiumbe hicho anaonesha utukufu juu ya kiumbe hicho. Akiapa juu ya kitu fulani, juu ya nyakati, juu ya mwezi, anaonesha utukufu juu ya mwezi huo, juu ya nyakati hiyo. Na pia ameapa juu ya masiku haya ya Dhulhijja kwa kauli yake Jalla wala, walfajri wa layalin ashr, na hapa kwa alfajr na pia na hapa kwa masiku 10. Qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Ibn Zubair bimaana ashra min Dhulhijja. Ibn Abbas, Mujahid pamoja na Ibn Zubair wao wamesema kwamba makusudio ya Allah katika aya hii walayali al-ashr, yani makusudio ya masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Kuapa kwa Allah juu ya masiku haya kunaonesha juu ya utukufu wa masiku haya. Hababu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza juu ya swala zima la masiku hayo, masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Ma min ayami al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku yoyote katika mwaka ambapo matendo mema yanapendwa zaidi na Allah. Al-amalu salihu ahabbu ila Allah, matendo mema yanapendwa zaidi kwa Allah katika masiku hayo, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya. Yani Mtume alikuwa anakusudia ayyam al-ashr, masiku 10 ya Dhulhijja. Ihtanim hadhihi al-fursa, itumie vizuri fursa hiyo, itumie fursa tuliyokuwa nayo hii au tunaokaribia kuipata, kama si kesho, kesho kutwa. Tumia vizuri katika masiku hayo, kwa sababu kupatikana kwake ni baada ya kupita mwaka.
Wale masahaba akasema ya swala hilo baada ya kuambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna masiku ambayo matendo bora, matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah kuliko masiku haya ashru min Dhulhijja. Wakasema, ya Rasulullah, Mtume wa Allah, wala jihadi fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Allah hiyo ni ndani, jihadi vile vile haina nafasi katika masiku hayo. Qala, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wala jihadi fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Allah haina nafasi kubwa zaidi ya hayo masiku 10, zaidi ya matendo bora katika masiku hayo. Akaendelea kusema, illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa mali falam yarji'u min dhalika bishay, ametoka na nafsi yake, kama ametoka na kupigana katika njia ya Allah, vile vile na mali zake pia amezitoa katika njia ya Allah, alafu ikawa hakijarudi chochote, yeye mwenyewe akafa huko huko, mali yake ikawa imeteketea huko huko katika njia ya Allah. Huyo ndio anaweza akaingia au akafanana na matendo bora, matendo mema yanayofanyika katika masiku haya. Ihtanimu hadhihi fursa, tumia vizuri fursa hii, ingia katika ibadati katika hii miezi, kwa sababu ya upatikanaji wake ni baada ya kukupita mwaka mzima. Hujui kwamba utaweza kuingia tena katika msimu kama huu, unaweza ukaingia tena katika ofa kama hii au la, ikawa umeenda katika mgongo wa ardhi, umeingia katika tumbo la ardhi katikati ya masiku ya hapo kati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ambaye imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik, kana yuqalu fi ayami al-ashr bikulli yawmin alfu yawm, kulikuwa kunasema katika masiku haya ya Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzoni, kila siku inafananishwa na masiku 1000. Siku moja ule ubora wake unafananishwa na masiku 1000. Wa yawmu Arafa, ama hiyo siku ya Arafa, bi asharati alafi yawma, inafananisha sasa na masiku 10,000. Ni fawaidi zilizokuwepo katika mwezi wa Dhulhijja ambao tunaukaribia. Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema kulikuwa kunasemwa, masahaba walikuwa wanasema kwamba siku moja katika masiku 10 ya Dhulhijja walikuwa wanafananisha sasa na masiku 1000. Ama siku ya Arafa wao walikuwa wanafananisha ubora wake, fawaidi zinazopatikana ndani yake ni sawa sawa na masiku 10,000. Inakuwaje tunapoteza nafasi kama hii? Au itakuwa ni hasara gani mimi, wewe, yeye akapoteza nafasi hii msimu huu, au akapoteza fursa hizi za Allah Jalla waala ambazo kupatikana kwake ni muda mwaka hadi mwaka, kipindi kirefu kipite ndio irudi tena, haujui kama utaifikia au la. Tutumieni vizuri fursa hizi, tusiziache katika ibada za aina mbalimbali na ibadati. Fillah min fadhaili, miongoni mwa fadhila zake, miongoni mwa fadhila zinazopatikana katika mwezi huu wa Dhulhijja, mwezi ambao tunatarajia kupokea kwa kesho, kesho kutwa. Kwanza, adau ibadatul hajj wal umra. Kuna tukio kubwa katika ibada za Allah zinafanyika na zinapatikana ibada hizo katika mwezi huu ambao ni tekelezo la ibada ya hija na umra, ni katika mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema juu ya umuhimu wa umra, pia juu ya umuhimu wa hija. Al-umratu ila al-umrati kafaratu lima bainahuma wal hajju al-mabruru laysa lahu jazaa'u illa al-janna. Umra mpaka umra nyingine, kafara ni kifutio cha madhambi lima bainahuma, kwa yale madhambi yanayoweza kutokea katikati ya umra mbili hizo. Ni fawaida, haipatikani ibada hii isipokuwa katika mwezi huu wa Dhulhijja. Ama hija iliyotakasika na uchafu wa kimatendo, uchafu wa kimaneno, haina malipo isipokuwa pepo. Laisa lahu jazaa ila aljanna, haina malipo kwa Allah isipokuwa ni pepo.
Min fadhaili hadhi shahr, ni miongoni mwa fadhila za mwezi huu, ni miongoni mwa ubora wa mwezi huu. Ndani yake kunapatikana ibada tukufu ya hija au umra. Ama miongoni mwake kuna sunna ya siyamu, funga. Tunakusudia funga ya siku ya Arafa ambayo ndio imekuja ushahidi wake, na wala akatazui mtu kusema anafunga katika masiku haya, ila asitegemee kwamba imekuja dalili ya kujuzisha kufunga masiku haya yote. La, kama amefanya mwenyewe ni katika amali swaliha, katika matendo mema, mimi nafunga fabiha neema, lakini hakuna dalili iliyokuja kwamba haihitajika mtu afunge masiku yote isipokuwa siku ya Arafa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Funga siku ya Arafa, natarajia kwa Allah kwa funga hiyo Allah samehe madhambi yaliyokuwa kabla yake, yani mwaka uliopita na vile vile ya mwaka ujao, kwa funga ya siku ya Arafa. Ndipo masahaba wakasema kwamba walikuwa wanaifanya siku ya Arafa ule ubora wake sawasawa na masiku 10,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha hilo katika hii hadithi kwamba funga siku ya Arafa tume itarajia au kwamba Allah anafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja kwa kupitia funga ya siku hiyo. Min fadhail hadhi shahr, haya yote ni miongoni mwa fadhila za mwezi huu. La tudhayya hadhihi almawasim waghtanimu biha liannaha la tujadu illa baada sana, usije ukapoteza misimu hii na nufaika nayo, kwa sababu ya misimu hii haipatikani isipokuwa baada ya kupita mwaka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunaendelea na kichwa chetu cha habari kinachosema kwamba ikhtanimu hadhihi fursa, itumie iofa, tumia fursa hii, fa innaha, hakika ya hii fursa, la tujadu, haipatikani illa baada sana, isipokuwa baada ya kupita mwaka. Babu fillah, tupo katika fadhail hadhi shahr, kuangalia fadhila zinazopatikana katika mwezi huu, min alibadat, katika ibada tofauti tofauti ambazo zinazopatikana katika mwezi huu. Tumeangalia al-umra wal-hajj kwamba inapatikana katika mwezi huu tunaokaribia kupokea, siyam ya Arafa ambayo ubora wake tumeusikia inapatikana katika mwezi huu. Pia kitu kingine ni al-adhiya, hukumu ibada tu ya kuchinja. Ibada ya kuchinja pia imefungamanishwa katika mwezi huu wa Dhulhijja, uthibitisho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ibada hiyo katika huu mwezi, nazo ni miongoni mwa ibada zinazofanyika katika viwanja vya hija, ambapo baada ya Arafa wanaingia katika ibada za kuchinja siku hiyo ambao watakula na kunywa. Anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshaini amlahaini aqranaini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili walionona, waliojazia, vile vile wenye pembe. Anas bin Malik anaonyesha msisitizo juu ya swala hilo kwa kusema dhabahuma, amewachinja Mtume kondoo hao wawili biyadihi, kwa mkono wake, wasamma wakabara, vile vile na akamtaja Allah, wakabara, na akamtukuza Allah kwa kusema bismillah, Allahu akbar. Min alibadati fi hadhihi shahr, ni miongoni mwa ibadati katika mwezi huu kuchinja kwa yule mwenye uwezo wa kuchinja. Fadhailu zake, faida zake zinashinda miezi mingine, kwa sababu ni katika mwezi mtukufu. Minha arba'atun hurum, katika miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu, miongoni mwao ni huu Dhulhijja. Ahbabu fillah, miongoni mwa fadhailu za mwezi huu na katika masiku 10 ya mwanzoni ni yaumul Eid, siku ya Eid, siku ya furaha, yaumul farh wal akli washurb, siku ya kula, kunywa, kufurahi, kutembeleana Waislamu. Pia imefungamanishwa katika mwezi huu Dhulhijja. Tusiuache ukapita, fursa tusiziache zikapita, kwa sababu kupatikana kwake ni kwa kipindi kirefu, mpaka zinakuja kupatikana tena ni muda umepita, mwaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala almadina, aliingia katika mji wa Madina. Wakana liahliha yaumani yalabuna fihi, watu wa mji huo wa Madina walikuwa na siku mbili wanacheza na kufurahi katika siku mbili hizo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kuambia, qad abdalakumullahu bihima khaira minhuma yawm an-nahari wa yawm al-fitr. Allah amewafanyia badala, amewabadilishia siku mbili hizi ambazo mnacheza na kufurahi kwamba ni siku zenu za sikukuu, kwa masiku bora zaidi kuliko hayo ambayo ni siku ya kuchinja, ambayo ni mwezi 10 katika masiku ya mwezi huu wa Dhulhijja, na vile vile siku ya kufungua kutokana na ibada kubwa ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Min fadhail hadha shahr, ni miongoni mwa fadhila zinazopatikana katika mwezi huu, yaumul Eid, siku ya Eid, siku ya kufurahi kwa Waislamu, kutembeleana, kula na kunywa. Na si ibada hizi tu peke yake, bali ibadati mukhtalifa, ibada tofauti tofauti. Imethibiti Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa akitembea masokoni huku akiwa anapiga takbira katika masiku haya, Allahu akbar walillahi alhamdu la ilaha illa Allah, anapiga takbira katika masiku haya. Kwa sababu gani? Ni masiku matukufu, ni mwezi mtukufu miongoni mwa miezi minne. Kwa hiyo malipo yake yanakuwa ni zaidi ya miezi mingine. Kina Abu Huraira na wengineo katika masahaba, kutokana na hali yao ya kupupia sana katika khairi, walikuwa waachi hizi fursa. Wa nahnu, na sisi, alla nudhayya hadhihi alfuras, tusiziache fursa hizi, tusiuache mwezi ukapita hivi, masiku yakapita hivi hivi basi na kujipinda katika ibadati, kwa sababu ubora wake ni tofauti na masiku mengine. Kwanza ni masiku bora, na vile vile masiku hayo yapo katika mwezi bora miongoni mwa miezi minne. Yahtanimu hadhihi alfursa, tumia vizuri hii fursa. Fa inna la tujadu illa baada sana, haipatikani fursa hii isipokuwa baada ya kupita mwaka mzima. Tutumie vizuri fursa hizi, sababu fillah, ni mwezi tunaotarajia kupokea kesho au kesho kutwa. Allah jalla waala anapenda zaidi kuendewa zile fursa zake alizozitoa, ofa zake, kama alivyopenda kuendea yale aliyoyaamrisha. Na pia katika upokezi mwingine anapenda zaidi kuendewa zile fursa zake alizozitoa kama anavyochukia au kama anavyopenda kuacha yale ambayo aliyoyakataza yeye Allahu jalla waala. Kwa hiyo Allahu jalla waala ametufanyia wepesi sana njia ya uongofu, kama tulivyotangulia kusema ni katika hikima yake, kwa sababu hahitaji kumwona mja wake haja kuteseka, akatoa fursa, akatoa ofa tofauti tofauti, alimradi azitumie mja katika ofa hizo juu ya kumtii Allah jalla waala, na malipo yake yanakuwa maradufu zaidi ya siku zinginezo. Itakuwa ni hasara kubwa kwangu mimi, kwako wewe na kwa mwinginewe, kupoteza fursa hizi, kupoteza misimu hii mitukufu, masiku haya yakatupita tu hivi hivi, pasi na kujikita katika ibadati, pasi na kurudi kwa Allah jalla waala. Fataarafu lahu, rudi katika hadithi ya Mtume, jidhihirisheni, tokeni, nendeni mbele ya Allah, nyenyekeni kwa Allah. Fa inna la'alla, huenda Allah ayusibakum minha nafasa, akawapa hofa, akawapatia nafasi yoyote katika nafasi hizo alizozitoa kwenye masiku hayo, kwenye miezi hiyo. Fatashuku baada abada, hamtakuja kupata shida baada yake milele. Sababu fillah, tusipoteze masiku haya, tusipoteze miezi hii mitukufu tulionayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimis salat.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.